Ebana, kilio cha Yanga basi kinazidi kuwa kikubwa zaidi kwa sababu hii ni siku au mechi ya pili ambako Yanga bado wanazidi kulizwa siku hadi siku. Basi kupitia ukurasa wake Harmonize siku ya leo ameandika kwamba Tunda Man ametumia biti ya Yanga Anthem, lakini pia ametumia melody. Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala kuruhusa yoyote ile kutoka kwangu? Nikimfikisha mahakamani namuonea. Sina shida na hela, ila inanidisturb makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya haya mapya na mabaya kwetu. Na kuheshimu Tunda Man, futa huo wimbo please. Kwa kifupi ni namna ambayo Harmonize anajaribu kuongea na msanii mwenzake ambaye ni Tunda Man. Tunda Man ni mtu wa karibu sana katika lebo ile ya Konde Gang, au ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Lakini katika matokeo haya mabaya basi ambayo yanatokea hususan katika kipindi hichi Yanga inavyoburuzwa siku hadi siku, yani wanajipigia tu. Sasa Harmonize imebidi aandike katika ukurasa wake wa Instagram ili kuongea na Makolo, yani kuongea na Tunda Man kile ambacho amekifanya, ili basi aweze kustop na kuahirisha. Kama alikuwa anategemea basi kuachia video au alikuwa anategemea kufanya jambo lolote lile, basi aache kulifanya, kwani heshima yao ni kubwa siku hadi siku. Mimi niseme tu kwamba kwa muda huu naweza nikakwambia kwamba Harmonize yupo katika kipindi kigumu ambacho timu yake binafsi inaburuzwa siku hadi siku na inafanyiwa mambo mabaya sana. Kwa hiyo inabidi hata yeye mwenyewe asimame kidete na kuamua kuwatetea, kwani ni mmoja kati ya mwanachama wa Yanga. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.